Africans bwana wanazidi kupeta.
Kikweli ni jambo la kipekee sana tu, tuwapongeze Young Africans mpaka hapa alipofika. Mimi nikiwa mkweli kabisa, nilikuwa sina imani hata kidogo ya kwamba Young Africans anaweza akaanza kwa spidi ya hali hii. Yaani ni spidi ya aina yake. Kama ni kimbunga basi ni tufani. Yani kimbunga Katrina, unakifahamu kimbunga Katrina? Ndio kasi ambayo ameanza nayo Young Africans. Mimi niliamini Young Africans wangepata ugumu kutokana na namna ambavyo walivyoanza ligi. Unajua hawakuwa na kiwango kizuri, tukiwa wa kweli. Walikuwa wanajitafuta sana hapa katikati, kelele zilikuwa nyingi, lakini mabadiliko ya makocha niliamini kabisa ingewachukua muda kuseto na kuweza kupata form nzuri na kuweza kufanya vizuri kwenye lile kundi kutokana na status ya timu zilizomo mule. Al Ahly, FAR Rabat, JS Kabylie wanatokea wapi? Kaskazini mwa bara la Afrika, Uarabuni. Sijui umeelewa vizuri. It's not easy kushindana na watu kama hao. It's not easy kwa sababu ndio ukanda ambao umekuwa ukitoa mabingwa mara kwa mara wa CAF Champions League, wa CAF Confederation Cup kutokana na uwekezaji wao, lakini kama haitoshi pia kutokana na quality tuliokuwa nayo sisi kama Tanzania, hasa hizi timu zetu za Simba na Yanga, mara nyingi zimekuwa zikishiriki, zimekuwa zikitolewa kwenye hatua za mapema sana, robo finali, kutokana na stage ambayo tumeitengeneza. Lakini msimu uliopita Young Africans walitolewa kwenye hatua ya makundi. Sasa kidogo nilipata wasiwasi nikasema, hao kweli wanaweza katoboa hawa?
Yanga ngumu kweli.
Hao wanatoboa kweli kwenye hili kundi? Lakini honestly speaking, nikiwa mkweli na declare interest, Young Africans wameni surprise.
Young Africans.
Wameni surprise. Performance kwenye mechi ya kwanza dhidi ya FAR Rabat, performance nyingine bora zaidi kwenye mechi ya pili dhidi ya JS Kabylie. Discipline ya mchezo kwa maana ile nidhamu, lakini kama haitoshi ile tactical awareness waliokuwa nayo wachezaji na namna ambavyo walivyoweza kumaster mbinu za mwalimu Pedro Gonçalves kwa haraka sana. Kwa mfano, jana nilikuwa naiangalia Young Africans, nilitegemea kwamba ugenini wangeenda kupaki basi. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Young Africans walikuwa wanafanya high pressing. Simuona vizuri? Yaani walikuwa wanawatengenezea pressure kubwa sana JS Kabylie kwa sababu